Katika mshike mshike viwanjani usiku huu, Wahabeshi wa Yanga Wolaita Dicha wawasili kwa tambo. Twiga Stars njia panda kuelekea Ghana AFCON ya wanawake baada ya kubanwa mbavu nyumbani na Zambia Shepolopolo.
Tatu hapa ndani. Nafasi nzuri sana ile imetanguliziwa. Gonga kichwa kile. Amina Ali kaupenyeza maridadi ile. Atafanya nini? Jaza ndani huku. Nafasi kwa Asha Rashid. Asha Rashid Mwalala. Bado wamo, bado yumo.
Naam, huu ni wasaa wa kufahamu kile ambacho kimejiri katika sehemu mbalimbali kimichezo, kwa maana kubwa kabisa ya mshike mshike viwanjani, hisani kubwa pia ikiwa ni ya maji ya kunywa ya Uhai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Nikukaribisha moja kwa moja kuanzia sasa mpaka tukihitimisha matangazo haya moja kwa moja katika makala ya michezo ya mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Hashim Ibwe, karibu mno. Na tuanzie hapa nyumbani Tanzania. Timu ya Wolaita Dicha kutoka Ethiopia imewasili mchana wa leo kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa mchujo wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF utakaochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Aprili 7 mwaka huu. Wakiwa na msafara wa watu 32, Wolaita wamesema hawana wasiwasi na Yanga kwa sababu wao wanaochukulia mchezo huu kama michezo mingine ambayo wamecheza na kupata matokeo waliokuwa wakiyahitaji. Masudi Lihenye ana taarifa zaidi kuhusiana na Wolaita Dicha.
Wolaita Dicha ni timu mpya na changa kwenye soka la nchini kwao na barani Afrika kwa ujumla, lakini kitendo chao cha kuondosha mashindanoni magwiji wa soka la Afrika Zamalek kutoka Misri kimewajaza imani kwamba hakuna timu ya kuwatisha, hivyo hawana wasiwasi wowote na Yanga kwa sababu haina historia ya kutisha kama Zamalek, kama alivyothibitisha daktari wa timu hiyo Getahun.
Very much comfortable. We're feeling that we are coming home. So it's very pleasant to be here playing with Yanga, and we're very much comfortable and we are very sure that we'll have some point from the game.
Tunajisikia vizuri sana, tunahisi kama tumekuja nyumbani, hivyo tumekuja kucheza na Yanga. Tupo vizuri na tupo tayari kwa mchezo. Naweza kusema Yanga sio timu isiyofahamika.
As I've said, that Yanga is not a secret.
Yanga ni timu inayofahamika barani, hivyo ni timu miongoni mwa timu za Afrika Mashariki, hivyo sifikirii kama utakuwa mchezo mgumu.
Yanga is a very known team in the continent. So we have seen that it's just one of East African teams. So I don't think that that will be a very difficult game.
Wakati Wolaita Dicha wanawasili nchini, timu ya Yanga imeweka kambi mkoani Morogoro kujifua kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza ambao watacheza bila nyota wao wanne wa kikosi cha kwanza ambao ni Kelvin Yondani, Papi Kabamba Shishimbi, Obrey Chirwa na Saidi Juma. Wolaita Dicha wakimkosa na udha wao Teklu Tafese. Baada ya mchezo huo wa kwanza, mchezo wa marudiano unatarajiwa kupigwa Aprili 13 au 14 mwaka huu. Hii itakuwa mara 4 kwa Yanga kukutana na timu ya Ethiopia kwenye mashindano ya Afrika, ambapo mara ya kwanza walikutana na St George mwaka 1999 na Yanga kushinda mabao 5-0 hapa nyumbani kabla ya kulazimishwa sare ya 1-1 ugenini na kutinga robo finali ya klabu bingwa Afrika. Mara ya pili ilikuwa mwaka 1998 ilipokutana na Coffee Sports, ambapo mchezo wa kwanza jijini Addis Ababa ulimalizika kwa sare ya 2-2 kabla ya Yanga kushinda 6-1 hapa nyumbani, na mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2011 walipotolewa na timu changa ya Dedebit baada ya sare ya 4-4 nyumbani na kupoteza kwa mabao mawili ugenini. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Karibuni sana Wolaita Dicha, kila laheri Yanga katika mchezo huo. Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars hii leo imeshindwa kutamba ikiwa uwanja wa nyumbani dhidi ya Shepolopolo, timu ya taifa ya wanawake ya Zambia, baada ya kulazimishwa sare ya bao 3-3 katika kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika kwa wanawake itakayofanyika Ghana hapo baadaye. Timzo Kalugira ana undani wa taarifa hiyo.
Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Twiga Stars wakishindwa kutumia vyema uwanja wa nyumbani baada ya kupata mabao matatu na kushindwa kuyalinda kwa wapinzani wao Zambia. Tatizo lilikuwa ni nini? Tupate kumsikiliza kocha lakini pamoja na wachezaji.
Tumecheza na timu ambayo ni experience na ni timu kubwa kwa bara la Afrika. Kingine ambacho kimeweza kutuathiri ukiangalia timu ni kwamba imekosa friend match. Kwa hiyo ukikosa friend match mara nyingi athari zake ndio kama hizi kwamba matatizo kwenye timu nakuwa huyaoni sana. Sasa kwa mfano kama hivi tumeweza kufanikiwa ni kwamba tumeweza kupata magoli lakini tumeshindwa kuyalinda kwa maana kwamba mfumo wetu wa kulinda umekuwa mdogo zaidi, tulikuwa tunafikiria kuataki zaidi. Sasa inabidi tutengeneze mfumo mwingine ambao utatusaidia kwenye kulinda na tuweze kuataki kwa muda mchache mchache. Kwa nafikiri tumefikiria zaidi kushambulia alafu tukasahau kujilinda, kitu ambacho kimetuathiri. Na wale wana wachezaji kama watatu wawili, namba 20, namba 11, namba ngapi 10, nakuta ni wachezaji experience ambao ni wako siku nyingi kwenye timu. Kwa hiyo uzoefu wao wameweza kuitumia vizuri.
Kuna mchezaji kama Kitunini, ni mchezaji ambaye amewika sana kwenye ligi na kufanya mambo makubwa sana, lakini leo umeshindwa hata kumpa dakika labda 10 ambao pengine labda angeweza kuonyesha na yeye chochote. Tatizo ni nini? Na sio huyo tu, wachezaji wengi ambao wamekuwa na experience tumeona umeshindwa kuwatumia.
Kwenye timu ilivyo ina mpango. Mpango uliokuwa ulikuwa ni hivyo. Ni kwamba huyo unayemtaja anaweza akacheza kwenye mechi nyingine kwa sababu tuna mechi mbili, kuna home and away. Mpango tulikuwa tumeutengeneza tulikuwa ni kutumia watu wawili ambao wana speed ambao walikuwa wanaweza kutusaidia magoli ambao kama hivyo tumeweza kuona. Kule tunaenda kwa kucheza taratibu kwa makini kabisa. Huyo unayemtaja na hao nao wafikirie ndio watakuwepo.
Mechi ya marudiano tunarudi na kitu, kwa sababu tumeshaona wapi tulipokosea, mwalimu akashaelewa wapi kakosea, atafanyia marekebisho. Mchezo wa marudiano tunawaahidi wa Tanzania tutarudi na ushindi. Wasituchoke, watupe sapoti. Mechi ya marudiano tutarudi na pointi 3.
Mimi nahisi tatizo yani tufanye mazoezi tu ya nguvu, kwa sababu kikubwa ambacho nimekiona mimi hawa kwa wametuzidi nguvu tu basi, lakini mpira tumewazidi. Mpira wao kama ulivyoona, yani wao wakipata hawapigi pasi sana, wanapiga tu mbele kwa sababu wana nguvu za kusukumana. Kwa hiyo kile ambacho tujakifanya leo ambacho tumekosea leo, katika mechi ijayo tutajirekebisha, tutafanyia mazoezi, na mimi mechi ijayo tutapata matokeo mazuri.
I'm sure you know that there's only three days in between before the next game, and we are playing at home. And I'm going to say I'm happy with the result that we've recorded here today. As a bench, we are happy. The worst result we would have come out with was a draw. The best result, rather, the worst rather, and I'm glad it has come to that. And when we play at home on Sunday, we're going to make sure that we don't concede the goals that we conceded when we played them here.
Kutokana na matokeo hayo, timu ya taifa ya Twiga Stars inajiweka katika wakati mgumu katika mchezo wa marudiano ambapo zimebaki siku 4 tu kurudiana katika mchezo huu, ambapo Aprili 8 timu hizi zitarudiana kule nchini Zambia. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Mzo Karugira, Azam Sports.
Mabingwa watetezi wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamesema baadhi ya wachezaji wao majeruhi akiwemo mlinzi wao wa kulia David Mwantika anaendelea vizuri baada ya kupata majeraha kwenye michezo mbalimbali, huku Mwantika akiumia kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Mtibwa Sugar. Mwantika alipata tatizo hilo dakika ya 66 ambako alipata matibabu ya awali kabla ya kukimbizwa hospitali ya Mgala Zakhem na kuhamishiwa hospitali ya wilaya ya Temeke na baadaye akapelekwa tena Muhimbili. Afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amesema Mwantika yupo kwenye uangalizi maalum na hapo kesho atafanyiwa kipimo cha mwisho cha moyo.
Daniel Amoah tulisema amekwenda Afrika Kusini kwa matibabu na leo anafanyiwa operation. Anafanyiwa operation mara mbili, kwanza goti, lakini vile vile ana fracture kwenye ugoko. Kwa hiyo anafanyiwa operation ya kwanza na atafanyiwa operation ya pili. Kwa mujibu wa daktari kutoka huko Cape Town ni kwamba Daniel Amoah baada ya kufanya operation atakuwa nje kwa miezi 9. Mchezaji mwingine ambaye mtakumbuka katika mchezo wetu wa mwisho na Mtibwa alipata minor heart attack ambaye ni David Mwantika. Hivi sasa yupo katika hospitali ya Muhimbili, kitengo maalum cha moyo Jakaya Mrisho Kikwete, na sasa anaendelea vizuri zaidi baada ya kupata matibabu katika hospitali hiyo, lakini madaktari wamehitaji kujiridhisha zaidi kwa maana kwamba kuna kipimo ambacho leo atafanyiwa. Baada ya kufanyiwa ndio atapoweza kuruhusiwa kuweza kurejea nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Lakini daktari wetu Dr. Mwanandi Mwankemwa ameshafanya taratibu zote za malipo kwa ajili ya kipimo hicho. Kwa hiyo ni matumaini yetu mpaka kesho tutakuwa na majibu kwamba mchezaji huyo hali yake ikoje na matibabu hayo yaliyofanyiwa, kwa maana vipimo yameeleza vipi.
Tukitoka kwenye timu hiyo ya Azam FC, timu ya Majimaji ya mkoani Ruvuma imeondoka leo Songea kuelekea kanda ya Ziwa kuifuata timu ya Mwadui Stendi na Mbao FC, huku afisa habari wa timu hiyo Bwana Onesmo Ndunguru akiachwa katika msafara huo. Msikilize kwa undani Mawazo Mwijengo.
Ya Majimaji ya hapa mjini Songea inaondoka hii leo kuelekea kanda ya Ziwa itakakocheza michezo mitatu ikiwemo Mwadui FC itakayomenyana naye siku ya tarehe 7 ya mwezi huu. Mkuu wa msafara huo anaweka bayana idadi ya wachezaji na viongozi walioambatana na timu hiyo kuelekea kanda ya Ziwa.
Timu inaondoka na wachezaji 21 na viongozi 4.
Zipo taarifa kwamba msemaji wa timu hii Bwana Onesimo Ndunguru ameachwa kwenye msafara huu. Tatizo ni nini?
Afisa habari ameshindwa kusafiri na timu kwa sababu za, tuseme kwa ujumla tu, hali ya timu yenyewe, mazingira hayakuruhusu nafasi yake yeye kwenda.
Wakati huo huo, mwalimu msaidizi wa timu hiyo Abibu Kondo wanaweka hadharani hali ya wachezaji kwa ujumla.
Kikosi ipo katika hali nzuri kwa sababu tushamaliza training, tulikuwa takriban wiki 3 za mazoezi na tumemalizika. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko tayari kabisa kuona kwamba tunapata hizo pointi tunazozifuata huko Shinyanga.
Timu ya Majimaji inaelekea kanda ya Ziwa ikiwa na kumbukumbu ya kutoshinda mechi hata moja kati ya mechi 5 walizocheza siku za hivi karibuni. Je, wafanyabiashara wa hapa mjini Songea wanaizungumziaje safari ya Majimaji kuelekea kanda ya Ziwa?
Nawatakia kila la heri timu yangu ya Majimaji katika safari ya kwenda katika kanda ya Ziwa. Nawaombea wafike salama, wacheze mpira salama, ila pamoja na matatizo tulionayo ya kifedha, nawaomba wasivunjike moyo.
Timu yetu na wachezaji wazuri na viongozi wazuri, lakini tu haina kipato. Kwa hiyo tu ni wasii na niwaombe wafanyabiashara wote na wakazi wote wa Songea wajitahidi tuweze kuichangia timu yetu ili iweze kuwa na mapato mazuri na hatimaye isiweze kushuka daraja mwaka huu.
Sisi yetu ni maombi na matarajio makubwa ni kwamba tunataka kushuhudia Majimaji ikibaki ligi kuu. Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya hapa manispaa ya Songea, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye usiku wa vitasa umewadia, na leo hii rais wa TPBO Limited Yasin Abdallah Ustadh, ambaye kampuni yake ndio inayoratibu kila kitu kiufundi katika tukio hilo, ametambulisha mkanda rasmi utakaowaniwa na wapinzani wa jadi siku hiyo. Mkanda huo umetambulishwa hii leo.
Huu mkanda utagombaniwa kwenye pambano gani? Nani na nani hawa wanagombania huu mkanda?
Huu mkanda ni kwa ajili ya Habibu Pengo na Mfaume Mfaume.
Hebu simama nao kabisa, kama unavyofanyaga mbwembwe zako zile.
Huu mkanda,
Simama kabisa ustazi, simama nao kabisa kwenye kamera hii hapa hii.
huu mkanda ni kwa ajili ya Habibu Pengo na Mfaume Mfaume. Hili ni pambano ambalo naweza nikasema kwamba ni la karne, na kama wewe ulioko nyumbani hujawahi kuona Mfaume Mfaume akiwa ulingoni, njoo muangalie. Kama hujawahi kumuona Habibu Pengo akiwa ulingoni, njoo uangalie. Lakini tunachosema kwamba hii ni vita kamili.
Vita kamili tarehe 6 pale katika uwanja wa Kinesi, mambo yako tayari kabisa. Hiyo ndio ambayo inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku ya leo. Nashukuru sana wadhamini wetu Maji Kunywa Hai kutoka Bakhresa Food Products Limited kuanzia awali mpaka wakati huu ambako tunahitimisha makala hii ya michezo. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikushukuru sana kwa kuwa nasi, nikutakia uangalizi mwema kwa vipindi ambavyo vinafuata. Ndani ya Azam 2 kuna Jamai Raja, lakini saa 3:30 kule Azam Sports 2 ni Wednesday night na Patrick Nyembera. Usiku mwema.